Kutawala anatawaliwa. Ndio Suleimani anapoandika kitabu cha Mhubiri anasema kuna balaa kubwa duniani kwamba wale waliotakiwa kutawaliwa, waliotakiwa kutawala wanatawaliwa. Anasema nimeona mabosi wakitembea kwa miguu, alafu wale waliotakiwa watembee kwa miguu wamepanda magari yao. Hivi hao utaona ajabu kama rais wetu Samia leo akija hapa anatembea kwa mguu, alafu mwenyekiti wa kitongoji ndio kapanda gari lake. Sitakuwa jambo la ajabu? Ndivyo yalivyo ajabu mbingu inavyotutazama wanadamu, tunavyotazamwa kwamba mahali petu pa kutawala tumeachia vingine vitawale. Nilipoenda kuongea naye akaniambia, mwanangu, mimi natamani sana kuacha kuvuta sigara, lakini sijaweza. Majani ambayo yalitakiwa mwanadamu ayatawale yamemtawala. Majani. Majani. Hebu sema majani.
Majani.
Sema majani. Yalitakiwa mwanadamu ayatawale, yamemtawala. Mashati yake yote yameungua. Akaniambia, mwanangu, nilienda Joni nabukie ku Joni bondi nifyenja sikisitini. Nikamwambia ehe. Akasema bona ndiye popo kukwesa pongelie fijo kusileka. Nimeshindwa, nimejaribu sana kuacha, nimeshindwa. Mwanangu, kama ukinisaidia ukanionyesha mganga alafu nikaacha, hata ng'ombe nakupa. Nikamwambia baba, mimi ninaye mganga. Akasema akinipa dawa niweze kuacha nakupa ng'ombe. Nikamwambia ninaye hapa hapa, ninaye hapa hapa, anaweza kukupa dawa ukaacha. Hehe. Akasema unanitania? Nikamwambia sikutanii, naelewa. Ndio akanihadisia hadithi siku moja. Akaniambia, mwanangu, imenitesa sana, we nipeleke tu kwa huyo mganga. Akasema siku moja nimelala nikashikwa na kiu ya sigara usiku. Niliposhikwa na kiu ya sigara nikavuta, nikaamka, nikasokota, unajua sigara yenyewe ni ya kusokota kwenye utumwa huo. Anasema nikavuta sasa, baada ya usingizi ukanishika, kumbe nimeishika mkononi. Nikageukia upande wa pili. Anasema ile sigara mwanangu ilishika blanketi, ikashika mikeka, si mnaijua ile mikeka ya Kinyakyusa ndefu, yakolile ndefu, likaendelea kuungua, linaenda chini pale alipolala yeye pagumu, kwa hiyo huku pembeni kote likaendelea kuungua. Akasema baadaye nikashangaa kama kitu kinanifinya, niliposhtuka kumbe ni moto. Kushika hivi nikaungua, naruka upande huu wote, nashuka na blanketi limeungua nusu. Lakini hata hivyo hakuacha. Hata hivyo hakuacha. Kwa nini? Mtumwa. Mahali pa kutawala katawaliwa. Hey, niseme nisiseme?
Sema.
Huyu katawaliwa na sigara, wewe unatawaliwa na nini? Kuna watu wanatawaliwa kiasi kwamba mpaka watu wamewapa majina, unatawaliwa. Wengine umekosa heshima kwenye kijiji, unatawaliwa. Mungu alitupa tendo la ndoa kutawala, sisi tulitawale. Lakini wengine wametawaliwa na zinaa mpaka wamepewa majina. Asipite msichana yeyote wa kwako. Tena unaishi kwa kujilaumu.
Ndikuandisia lelino. Ndikuandisia lelino. Linga kumbweni to kwa siketi. Tayari umeshachanganyikiwa. Bama wa kikulu lakini hawakamatiki. Hata kijiji kinakujua.
Kiwembe.
Lengo kendile bikuketa kale nyambala limo nyumba. Maana ukipita umepita naye. Kufana kaberere. Oh, haleluya. Nisikilize mpendwa wangu. Watu wanakuogopa sio kwa sababu unapenda. Nataka niwaambie, heshima ya mwanaume ni kuwa na mwanamke mmoja kama niliye naye mimi. Heshima yake mwanaume ni kuwa na mwanamke mmoja, ukakaa naye, mkazaa watoto, mkazeeka, mkazikana, ni heshima.
Yes.
Hata kama ungekuwa na kitambi kama cha kwangu, lakini hauna adabu kwenye hilo. Ndio hili analisema Suleiman, maana naye alikuwa na tatizo. Anasema ni balaa, mahali pa kutawala unatawaliwa, mahali pa kutulia hutulii, mahali pa kuheshimiwa huheshimiwi. Ndevu unazo, mwanamke mzuri, maziwa unayo, lakini huheshimiwi. Kwa nini? Kwa sababu ulitakiwa kutawala, haujatawala, unatawaliwa.
Yekomosakata. Yes.
Suleimani anasema hili nalo ni balaa kubwa. Wakwasi watu, unajua mkwasi ni nani? Angalia kwenye kamusi. Mkwasi ni bosi, ni mtu mwenye hela. Anasema wakwasi wamekaa mahali pa chini, alafu wanaotakiwa kutawaliwa ndio wamepanda juu. Anasema hili nalo ni balaa. Mwanadamu ambaye alitakiwa aogopwe sasa haogopwi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wengine wametawaliwa pombe, pombe tu,
Warwa.
hata nguo hawezi kununua, pombe.